Hello everyone, this is Kisiwa Koja katika Kisiwa cha Sheria. Kitu tulikubaliana kwamba tutaweza kuzungumzia suala hili la sexual offenses, suala ambalo kwa very sensitive. Kuna mambo mengi sana katika jamii yetu, lakini nimeona kabla tuende deep katika hili swala, naona ni bora tuweze kuielezea the criminal process hapa Kenya, ambayo kwamba huyu mtu ambaye kwamba atakuwa amepatikana na defilement, atakuwa amepatikana na rape, atakuwa amepatikana na indecent act, patikana na incest, ni process gani ambayo kwamba ataweza kupitia pale mahakamani. Kwa hiyo criminal process inaanza pale ambapo kwamba mtu anakuwa arrested na polisi, na mtu akiwa arrested anakuanga na haki zake za kimsingi, ambao kwamba mtu akishikwa na polisi mara ya kwanza anafaa ajulishwe kwa nini anashikwa, na pia anafaa apewe police bond in terms of cash. Anaweza kuomba pale pia apewe nafasi ya kuongea na wakili wake, na itambulike kwamba polisi wanaweza kumzuia mtu for not more than 24 hours. Yani akimshika Monday, Tuesday anafaa mpeleke kotini. The only exception ni kama mtu pengine siku inayofuatia sio siku ya kazi. Kwa mara nyingi watu wanashikwa Ijumaa, kwa hiyo ukishikwa Friday, hiyo inamaanisha wewe unafaa upelekwe mahakamani Jumatatu. Yani ukipitisha hayo masaa, basi pia uko na haki ya kuweza kuuliza koti kwa nini umezuia zaidi ya masaa. Kwa hiyo hii aspect ya criminal inaanza pale mtu anashikwa. Pili, kunakuwa kitu kinaitwa police investigations. Kwa kawaida wa polisi wafanya investigation zao, lakini pia wanaweza omba mahakama kwamba wapatiwe muda ili waweze kuendelea na investigations iwapo wewe umezuiliwa ukae ndani. Kama ushahidi wao uko sawa na wamekushika, basi watakupeleka tu mahakamani moja kwa moja, ambapo utaenda kuchukua kitu kinaitwa plea. Plea taking, ambao kwamba utaulizwa kwamba fulani bin fulani siku fulani na fulani ulifanya na mapenzi na mtoto ambaye kwamba ako chini ya umri wa miaka 18, unakubali ama unakataa? So hapa kitu cha kufanya wewe hii sasa, katika ule ushauri wa kawaida, hii this is a very serious offense. Hii sio kesi ambayo kwamba unafaa ukurupuke tu useme umekubali because of the seriousness of the sentence, ambapo pia ukikubali hakimu anaweza akakuuliza tena kwa mara pili ama akakuelezea umuhimu wa hii kesi ili usiweze kurupuka. Kwa hiyo stage ya pili ni kufanyiwa plea taking, ambapo utasema umekubali au umekataa. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe umekubali, kinachoendelea pale ni kwamba wewe utasomewa tu facts vile ambavyo umefanya, na ukikubali tena basi utabidi uelekee kwenye sentencing na kesi yako itakuwa imeisha, itakuwa umepunguzia serikali fedha za kuweza kutumia wewe kuprosecute na muda pia utakuwa umesave judicious time ya kufanya ile kesi. Lakini ukisema kwamba umekataa, basi pale kunaenda stage nyingine ambayo mahakama itakupatia your bond or bail terms. So bond ni pengine unataka kuweka dhamana, title deed, uko na shares, unataka kuweka payslip, unaweka logbook, eh? Lakini cash bail ni ile kwamba unapeana pesa taslimu ili uweze kufanya kesi. Sasa hii ni haki ya mtu ambaye kwamba pia ameshikwa, anaruhusiwa kufanya kesi akiwa nje, because you are according to the katiba yetu unakuwa presumed innocent until you found guilty. Kwa hiyo baada ya kwamba wewe umekataa, itakuwa ni jukumu la serikali kuweza kuthibitisha, na ukumbuke katika hii criminal kuthibitishwa it is beyond reasonable doubt, yani kusiwe na shaka kabisa mkweli kwamba lile kosa umelifanya. Kwa hiyo baada ya hapo trial process itaanza, ambapo kwa kawaida prosecutor ndo ataanza na kesi yake, na wakifunga kesi koti itafanya uamuzi kwamba prosecutor amethibitisha prima facie case, kesi ambayo kwamba inabidi sasa wewe uwekwe to your defense, na pia utapatiwa haki ya kusikizwa kwa sababu ya principle ya sheria tunasema audi partem partem, you cannot be condemned unheard, ambao kwamba utasikilizwa, utajieleza, utatoa ushahidi wako kwa kesi yako, ukitaka kuita ma witnesses ambao kwamba unawataka. Basi baada ya hapo kesi zitafungwa kama koti pene za waamua mfanye submissions zenu, alafu koti itaenda kuretire ifanye uamuzi. Ikishafanya uamuzi wake, then baadaye ikikupata kwamba uko guilty, ita proceed to sentencing, ambapo kwa sentencing pia utapatiwa tena nafasi upeane vitu vinaitwa mitigating factors, vile vitu ambavyo vitakuwa vinaonyesha huruma kwa mahakama. Hapa itakuwa uelezi tena kwa nini Uko guilty or not. Koti ishakupata kwamba wewe uko na hatia, kwa hiyo itakuwa ni katika vile vitu tu ambavyo utaonyesha una huruma. Tunavyoelezea bado ueleze pengine wewe uko na watoto wachanga, majukumu, sijui unaumwa, vitu kama hizo ambapo koti itaangalia wakati inafanya sentencing iweze ku exercise its discretion. Kwa hiyo baada ya hapo, na kama uamuzi hujiridhia, basi pia bado uko na haki nyingine ya kwenda kwa the higher court ufanye kitu kinaitwa appeal, na pia bado unaweza kwenda kwa koti hiyo hiyo ufanye kitu kinaitwa review. Kwa hiyo hii ni criminal process ambayo kwamba inaanza from arrest. Uchunguzi unafanywa na maofisa wa polisi, wanakuarrest, unapelekwa kotini, una take plea, una plead either uko guilty ama hauko guilty. Then after that trial process inaendelea na baada ya hapo judgment itakuwa issued whether for or against accused person. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ni criminal trial, na tumeona ni muhimu sana tuielezee in brief. Tutaenda kuielezea in details so that muweze kupata ile picture ama taswira kamili ambapo kwamba mtu anaweza kufanya hii kesi vipi. Tuendelee kutegea katika kisiwa hichi cha sheria. Shukran.